Ya kiongozi.
Huku siasa za uchaguzi wa mwaka 2012 zikianza kushika kasi, vyama vikuu vya ODM na PNU vinakabiliwa na changamoto za kutokubaliana miongoni mwa wafuasi wao kuhusu masuala nyeti ya vyama vyao. Ni juzi tu katika mkutano wa kitaifa wa chama cha ODM ambapo Waziri Mkuu Raila Odinga aliwataka waasi wa chama hicho kukihama iwapo hawaridhiki na sera za chama.
Na sisi tunasema ati sisi tunafukuza watu. Hatujafukuza watu. Kuna wengine ambao wamejifukuza kwa wenyewe.
Huku akiwataja kuwa wanafiki, Raila aliwataka waasi hao wakihame chama hicho na kuelezea wasiwasi kuwa chama hicho hakitatingika iwapo waasi hao watahama.
Kama Raila Odinga hukubaliana na sera yake, basi kwenda kwa mwingine.
Huku hayo yakijiri, aliyekuwa waziri wa elimu ya juu William Ruto anayeonekana kuongoza maasi chamani alidokeza kushirikiana na wabunge kutoka vyama vingine kushinda uchaguzi wa mwaka ujao.
Jana nilimkuta huko mahali pengine, nikamweleza hii mambo ya hapa, hii race ya 2 years ambayo inakuja, yeye na mimi na wengine hapa humu, tuunganishe hii kitu ama namna gani?
Kila mahali wengine wanasema tuungane kabila hii na kabila hii na kabila hii ndio tuwe na nguvu zaidi. Siasa ya ukabila ya Kenya ilikwisha.
Naye mbunge wa Saboti alimuunga mkono Ruto na kusema kuwa watashirikiana ili kuweza kunyakua kiti cha urais, akisema kuwa mabadiliko na sura mpya uongozini imefika.
No doubt you have a champion here. And that champion is called William Rudisha Ruto. Na hapa jirani wenu pia kule Kitale Trans Nzoia mna champion mwingine anaitwa Eugene Rudisha Wamalwa. Na 2012 tunaenda kushikana tukue marudisha wengi, turudishe wazee wapi?
Linalobakia sasa ni kuona kitakachofuatia iwapo waasi wa chama cha ODM watakihama.